Yanga wamtoe Simba kwenda Yanga kwa sababu yake ni ya kwenda kuisaidia Yanga kwenye mashindano kama haya, na kitu ambacho amekifanya leo alideserve kuwa Yanga. Ni kwa nini walimtoa Simba kumleta Yanga?
Mfalme na tunaona amekuwa akifanya maamuzi sahihi pale anapopata mpira tu wa mwisho kufanya good finishing.
Of course tunapomzungumzia yani, kwanza kabla ya mechi za klabu bingwa labda ligi kuanza, nilishawahi kuongea usajili fanya Yanga utakwenda kuwalipa kwenye engo zaidi ya 3 hadi 4, kwa sababu wachezaji ambao wameenda kuwasajili wana uzoefu na ligi yetu pia, hali ya hewa, kila kitu kilichokuwepo ndani ya ardhi ya Mama Samia. Kwa hiyo ina maana sasa nilichokuwa nimeongea kwamba Prince Mpumelelo alikuwa ndani ya Azam misimu minne. Kwa hiyo hali halisi ya Tanzania, hali ya hewa, chakula, uwiano au chemistry ya wachezaji tayari haikumsumbua kwenye kuingia, kwa sababu anafahamu wachezaji ambao walikuwa na kuungana nao ndani ya Yanga. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo moment zake, goli alilolipata ni pasi murua kabisa ya screen. Hata Jafet Mipango ile pasi nafikiri unaenda kuweza kuweka goli. Yep, kwa sababu unapigiwa na mtu pasi, mtu wa aina gani? Unapigiwa na pasa ambaye ana viwango. Chama Clatous amepiga pasi ile hata kama huna mazoezi, naamini leo unaenda kuweka kwenye kamba. Yote kwa yote, Prince Mpumelelo Dube ni bonge la striker. Yanga amelamba dume, na amelamba dume tu sio kwa maneno, kwa vitendo ambavyo anavyofanya tunaviona. Naam.
Umeshuhudia eneo la Yao Kouassi Attohoula ndio lilikuwa limepata moja kati ya wachezaji wengi, lakini kwa Nickson Kibabage kipo umekipata kwenye mchezo hii leo?
Of course kulikuwa kuna winga mmoja alikuwa ni mzuri sana, hata wana center back wao mzuri, wana vijana wazuri ambao wana speed, kwa sababu walikwenda kuweka money block kuwazuia Yanga kwenye zoni zao wasitembee Yanga, kwa sababu kocha alishawajua Yanga ni watu wa namna gani, amewafuatilia tokea Yanga wapo South Africa, wamekuja kucheza tamasha yao, wamecheza mechi kubwa ambao wamecheza na mtani wake Simba, si ndivyo? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wamekwenda kumachua kwamba Yanga ni timu namna gani, wana dominate sana. Hata ukiangalia hafu ya kwanza wamekwenda off time, unafikiri Yanga alikuwa na position nyingi sana ukizingatia na wapinzani Vital'O. Kwa hiyo Yanga walishindwa kwenda mapema kwenda kuwa place na kwenda kufungua zile nafasi, lakini kocha alikuja kumachua kumuingiza Pacome Zouzoua kwa sababu ni mtu ambaye ana spidi, anaweza kuingiza wapinzani, akamuingiza na Clement Mzize, zile nafasi zikawa sasa wanaenda kuzitengeneza. Pressing yao waliokuwa wanafanyia hawa Vital'O, wakaja wakawa wanafanya makosa madogo madogo kuweza kuwasababishia wachezaji wa Yanga kuweza kufunga zile nafasi ambazo zilikuwa wao ndio wanafanya makosa kwa sababu ya press Yanga waliokuwa wanakwenda kuwapa.